Hujambo mtazamaji wa Matiya TV, karibu katika Kapu la Makala. Leo katika Kapu la Makala tunakuletea kuhusiana na maajabu ya tunda la komamanga. Mwandishi ni Dr. Edgar Kajolo Kapagi na msimuliaji ni mimi John Heka. Wengi huwa wanalifahamu kama tunda la komamanga, lakini huwa hawajui maajabu yake linavyoweza kutumika katika mwili wa binadamu. Na Matiya TV leo inakuletea maajabu ya tunda la komamanga. Komamanga ni moja ya matunda yenye faida kwa afya ya binadamu. Komamanga limekuwa likilimwa kwa miaka zaidi ya 5,000 iliyopita huko Mashariki ya Kati. Komamanga linakuwa hadi kufikia kimo cha mita 5 hadi 10 kutegemea eneo lililopo. Jina la kibotania huitwa Punica granatum Linn, Waingereza huita pomegranate. Tunda la komamanga hulimwa sana nchini India. Pia hili ni tunda linalopatikana sana Afrika Mashariki. Tunda la komamanga lina protini, nyuzinyuzi, wanga, calcium, magnesium, oxalic acid, phosphorus, chuma, sodium, potassium, shaba, sulfur, chlorine, vitamin A, vitamin B1, vitamin B5, vitamin E, riboflavin, nicotinic acid na vitamin C. Komamanga ni chanzo kizuri cha sukari, yani glucose na fructose, vitamin C na chuma. Pia komamanga ina utajiri mkubwa wa kuleta nguvu mwilini. Juisi ya komamanga lililoiva ni nzuri kwa homa ya matumbo, gastriki na homa za pumu. Juisi ya komamanga ni nzuri kwa wenye high blood pressure, kwani inapunguza hali hiyo. Juisi ya komamanga ikichanganywa na asali ni nzuri kwa wenye umri mkubwa kwa ajili ya kuimarisha kumbukumbu iliyopotea. Upungufu wa damu, changanya juisi ya tunda la komamanga na kikombe kimoja cha chai, robo tatu ya mdalasini na robo tatu ya asali na kunywa. Pumu na kikohozi, changanya juisi ya komamanga, tangawizi mbichi na asali kwa kiwango sawa. Tumia kijiko cha chakula mara mbili kwa siku. Mbegu za tunda, changanya pilipili manga na chumvi kidogo. Mpatie mgonjwa wa homa ya manjano. Juisi ya komamanga na ndimu pamoja ikitumiwa mara tatu kwa siku ni nzuri kwa matatizo ya ini na homa ya manjano. Komamanga hutibu matatizo ya njia ya mkojo. Juisi ya tunda hilo husaidia kuponya saratani, husaidia mtiririko wa damu kwenda vizuri kwenye mishipa. Hali hiyo husaidia kupunguza hatari ya magonjwa ya moyo, shinikizo la damu na kiharusi. Ulaji wa mara kwa mara wa tunda hilo huzuia meno kuoza na kuhuisha mfumo wa kinga mwilini kwa kuondoa vijidudu na maambukizi ya virusi ndani ya mwili. Husaidia pia kutibu maradhi ya tumbo ikiwamo kutopata haja kubwa. Komamanga husaidia kuondoa sumu mwilini, kupambana na tatizo la uzito. Komamanga hutibu magonjwa ya muda mrefu kama saratani ya tezi dume, saratani mbalimbali, kisukari, baridi yabisi na jongo, kuweka sawa mfumo wa chakula na njia ya usagaji wa chakula. Mbegu za komamanga, magome na mizizi yakichanganywa na maji ni dawa ya minyoo aina ya tapeworms. Gome na ganda la ndani la komamanga ni dawa ya kuwasha ngozi na koo. Pia hutumika kuosha utupu wa mwanamke unaowasha na kuweka vizuri seviki. Juisi ya komamanga ni nzuri kwa wenye umri mkubwa, kwa figo na kibofu cha mkojo kuwa na nguvu za kufanya kazi vizuri. Kuharisha damu, tumia juisi ya majani mabichi machanga. Maganda ni tiba ya kuharisha na kuhara damu. Majani na maua hutibu virusi vya macho, kwa lugha ya Kiingereza hujulikana kama conjunctivitis virus. Magome hutibu bandama, vidonda vya koo, homa na leukorrhea yakichemshwa. Saga mbegu na weka ndani ya maziwa, husaidia kutibu mawe katika figo. Dozi ya magome, majani au maua, tumia gramu 10 hadi 15 katika lita ya maji. Mtazamaji wa Matiya TV, na hapa ndipo tumefikia tamati ya masimulizi ya makala haya ya maajabu ya tunda la komamanga. Wengi huwa wanaliona na kulisikia tunda la komamanga, lakini hawajawahi kujiuliza namna gani tunda hili lilivyo na maajabu makubwa katika mwili wa binadamu, kwani tunda hili huondoa sumu mwilini na pia huponya saratani mbalimbali kama saratani ya tezi dume na magonjwa mengine kama pumu na vidonda vya tumbo. Mwandishi wa makala haya ni Dr. Edgar Kajolo Kapagi na msimuliaji ni mimi John Heka. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment video zetu.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.